Unatizama Fizi Empire TV. Ili wa kwanza kupata habari zetu, hakikisha una subscribe channel yetu.
Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, ambao tuko pamoja nanyi katika muda huu kabisa. Ni mimi wenu Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe, ambaye nimekuwa hapa katika mchana wa leo. Leo ni dimanche, nikisema bon dimanche kwa wote ambao wanakuwa katika saa za mchana na wale ambao wanakuwa katika saa za usiku, nikiwaambia usiku njema na dimanche njema kwenu. Ni vile ndugu zangu, mimi ni wenu Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe. Tunataka tuongee kwa ajili ya Bukavu, vijana wanaingia mubarabara Nyamugo nyuma ya kuua vijana wawili ambao walikuwa wanaujisha matelefone. M23 inakuya inawapiga masasi, Inawapiga masasi hawa vijana wawili. Population ya Bukavu iliingia mubarabara na kuchukua maiti ile kutia kwenye bega, wanaenda kupeleka kwenye ba M23 biko na kubambia mukule ile maiti muikule. M23 inapiga masasi, banasema mutuue shie bote, hatuna nanyie shida, hatukubakula byenu, mutuue. Banaikala mbarabara, banasema mutuue, kama mushaua ba mingi shia mtatuua tena. Na wanapinga takataka kabisa, wanapinga takataka kauli ya M23 ya kubatortire. Banasema hakuna tena torture yenye itaendeka muvile ya Bukavu, omwe watu wote wanaisha kuliko torture. Ndio vile banasema ya kwamba wako torture par le M23 mu niveau moya ya yulu sana, na kwa leo banakatala torture yote ya aina yote ndani ya muji wa Bukavu. Wandugu wapendwa, tunaendelea kufuatilia kabisa mambo jinsi ilivyo, na kwambia ni ajabu kabisa. Katika muji wa Bukavu vijana wameamuka, wamesema no, si c'est trop c'est mauvais. Vile ndio tunataka, vile ndio tunataka. Tunataka vijana muamke, tunataka vijana muamke, mpiganie nchi yenu, mpiganie droit humain yenu, mpiganie droit de sous-sol, Sheria ya udongo wenu mpiganie kabisa. Hii ndio kitu tunataka. Na wa Goma, kwa nini munaikala kama vile madekere, munaikala sa vile maole tu, muko munaangalia tu benye biko binapitia, munalalamika kuma réseaux sociaux, munalalamika kuma WhatsApp na magroupe, oh biko banatufanya hivi bana. Sasa nyie munafanya nini wakati yenye biko banabafanyia vile? Nyie muko munafanya nini? Muko tu munaangalia seme oh, inafaa tuangalie kwanza kama vitendeka vitendeka. Ule ni adui, ana roho nzuri na wewe. Ile nawaambia ni kweli. Vijana wa Bukavu wameshimama takataka na kusema ya kwamba hatutaendelea kufa na tuko tunaangalia, hatutaendelea kupigwa na tuko tunaangalia, wazee wetu hawataendelea kuangamia na tuko tunaangalia. C'est ça la patriotisme, La patriotisme. Nimesikia ule gouverneur mwenye balitia amesema ya kwamba anataka vijana ambao wataenda ndani ya jeshi, anataka watoto ambao wataenda, yaani kila mzazi atoshe mtoto wake bambebe mujeshi. Njo vile anasema na kila chef de quartier ataenda mu training, wataenda kumfunza kanuni za M23. Wandugu wapendwa, munasikiaje hii sheria za hawa watu?
Wanasema ya kwamba kila chef de quartier wataenda na ba chef d'avenue. Alors wataenda wapi? Mbona wenye walienda wengi wao hawakurudi? Oh, biko wanaenda Goma hakuna. Wandugu wapendwa, muwe macho, muvae magunia, mushimame kwa kupigania nchi. Patriotisme inahitajika ndani ya udongo wetu wa Kongo. Kupenda nchi njo mafundisho ambayo tuko nayo kwa juma yote mzima, kufundisha watu jinsi gani unaweza ukapenda nchi yako. Nchi kuipenda ni kuitumikia munivo yote yenye wewe unajua. Haiko president de la republique njo atatoka kule Kinshasa akuye hapa Bukavu, Goma, akuye kukupendesha nchi. Hapana. Nchi wenjo lizaliwa ndani, kitofu yako njo ilikatikia mwa hii nchi. Alors wakati yenye weye peke yako haujashimama kupenda, kuonesha kupenda nchi yako, kila mtu anapasha kuwa sécurité wa nchi yake. Yeye peke anapasha kuwa kama unasema mimi Mkongomani, wewe Mkongomani, sote Wakongomani tunapasha kuwa walinzi wa nchi yetu. Pale mquartier kwenye uko kuko batu benye biko pale, haujue kwenye balitokaka na banamaliza miaka banakuwaka pale, me aujifunzake hata bale batu julize, aba batu benye baseme lugha mwana mie balitoka wapi, banaishi wapi, binendeka kae aba batu. Tuko na baindi hapa, baindi banamaliza miaka karibuni 10, hakuna mwana kontrolaka entrée na sortie yao, hakuna mwenye anakontrolaka hata CPGL ama identité yao, hakuna mwenye anakontrolaka passeport yao. Sasa unajiuliza kama inchi iko aye. Sa mwenye anakuya bakipiga ka $5 na ananyamanzia pale, ana contrôle hata moya ya kuangalia kama eske aba banatoka wapi. Unaona kama shi peke atufanye suivi ya nchi yetu, hakuna mwenye atatufanyia suivi ya nchi yetu. Et c'est pourquoi unaona aba banakia kutuvamia juu ya nini? Baliishi ndani yetu, ni bachomaji ya nyama, ni bakokai, ni ba unazania kama ni jeune garçon mwenye tu pale mquartier, kumbe iko mukazi, iko mubulo. Tuliona badada ba mingi sana balitoka kule ngambo za Rwanda wanakuja kufanya ukahaba huku kwetu, na leo wanavala combat, leo wanavala kisoda. Yani kumbe mlikuwa nao na mwajue huko. Naona tuliona watu wengi wenda wazimu, walikuwa wenda wazimu, lakini leo wanavala mateni hapa Goma, na tulikuwa su jamaa alikuwa kama mwenda wazimu, kumbe hakukuwa mwenda wazimu, alikuwa chargé na renseignement ya M23. Sasa munasikia ile vitu yenye biko vinapitikana mu nchi yetu. Tunajua batu benye balikuwa bachuruzi ya maziwa, bana kuwa na mabido ya maziwa hapa kubarabara ku rond-point Sirniese, hapa ku rond-point Chikudu na mafasi ingine. Mais leo njo benye banakuwa bashefu hapa ku immigration. Huko naona njo banakuwa ba notable, kumbe balikuwa biko nachuruza na niko nafanya renseignement ya M23. Alors tukue sasa mayele, leo wala kesho tutagombolewa Bukavu, Goma. Inabidi tuwe nini mayele sasa, tuyue kupenda inchi. Kupenda inchi ni kuitumikia, puisque ulizaliwa mu inchi, sasa tumikia ile inchi ulizaliwa ndani. Eske kuko mtu mwenye anaweza ingia tu mu Amerike, unatoka mu Afrike unaingia mu Amerike bila kukulomba hata passeport, bila kukuuliza seme uko wa wapi, unatoka wapi, Kwenu wapi? Eske kuko mtu mwenye anaweza ingia France, Belgique bila kulombewa visa, bila kulombewa hata kitu kimoja, na kwenye utende kala bila kujisailisha kwa chef de quartier wa pale?
Isipokuwa Kongo yo yenyewe ndio inawekaka batu miaka na miaka na haitafanya suivi ya wale watu. Kwa kweli wandugu, vinaleta huzuni na vinaleta hasira. Tufanye suivi ya watu. Kila siku tunasema hapa, kila siku chaque fois tunasema hapa, lakini usikilika hatusikilike. Ila tunajua kwamba wanatusikia, lakini wanafunga masikio. Sasa leo Bukavu bajene banakufa, banakamata maiti, banaanza tembea nao mbarabara na kuibeba huko na huko, kusema ya kwamba mtuue, mtuue. Hii ni information ambayo imepitikana hapa Bukavu na imeleta kabisa huzuni sana kwa vijana wa Bukavu. Tunasema pole sana kwa vijana wa Bukavu, Nyamugo, Kadutu yote antuka tunasema pole sana. Aha. Ingine habari ya Ijwi. Ijwi kunapitikana bisodo moya ya nguvu sana jana, ambapo jana kulikuwa salongo kama vile mnajua. Alafu pale Ijwi wakati walifanya salongo, kuna baba mmoja yeye akuenda msalongo akakatala, akasema mimi sitaenda msalongo. Wale wa M23 wakaja kumuuliza kwa nini we auende. Walipokuya kumuuliza wakamwambia sasa we jua ni kwenda msalongo. Anawaambia mimi sitaenda msalongo, sina wakati ya kwenda kusalongo. Bakamwambia lala chini tukupige fimbo. Batu bakakia bakabakataza, bakaambia musimupige fimbo, aseme tutamuonesha. Njo vile balikamata banaanza mpiga fimbo, piga fimbo, piga fimbo. Papa akasema okay, munafanya mzuri kunipiga fimbo. Nyoka zilitoka mubudongo kwenye abayo kwenye zilitoka zikaanza kula bale basoda. Wakati zilianza kubakula, bakaanza kutafuta gisi gani bataziua, zikakatala kufa. Banapiga fimbo hapa inarukia kumkono, banapiga hapa inarukia kumgongo, banapiga hapa inarukia soda umoya kwanza akakufa pale direct. Bakakimbia. Wakati balikimbia banaenda Ijwi Nord, bengine bawili bakakufa. Njo sasa hivi tuko takwambia saa hii balisha kimbia, balisha enda kabisa. Kwa muda huu tuko tunaongea na wewe hapa, abiko tena mu Ijwi, balisha kimbia. Tu vois que déjà unaona kama hapa déjà ni hatari sana. Unaona kama déjà hapa inaanza kuonekana kama watu wanaanza elewa sasa vitu ambavyo biko bimefanyika katika nchi yetu ya kidemokrasia ya Kongo. Wandugu wapendwa, nataka tu kuwaambia kama kwa siku ya jana kuna audio ambazo ziliendelea kupita pita katika mitandao mbalimbali, na hizi audio zinasema ya kwamba kesho watu wa Bukavu wajitahidi sana wasiwe wepesi kulamukia na kutoka manyumba, kwa sababu kuna kitu ambacho kitapita katika mji wa Bukavu. Mimi na wewe sijue, tunatega macho tuangalie. Banasema ya kwamba Kimbilikiti wa Barega wetu aseme atapita kule ngambo za Bukavu. Sijue wewe unasema nini? Aseme Kimbilikiti wa Barega wetu atapita katika huko mji wa Bukavu. Na hapa kabisa anasema ya kwamba ye mwenyewe anakuja kufanya revenge ya udongo wake. Unaona kama na mababu wanasirika, wanakuwa wakisirika. Nakwambia kama kila mkongomani kwenye iko amevaa magunia, hata aliyekufa, hata aliye chini ya udongo, hata aliye juu mbinguni, hata aliye pande zote, wote wamevaa magunia na kasirani moya ya ajabu sana.
Alafu sasa wewe unasema nini kwa ajili ya haya ambayo kabisa inaonekana ni bisodo katika yote ambayo tuko tumeyasema, Yani ni vitu ambavyo vimetamkwa, vimesemwa. Yani mimi hapa kazi yangu ni kusema vinye vinatamkwa, vinasemwa, vinaonekana na yale ambayo ninajua kwamba hii ni mambo ambayo imefanyika. Na hapa nimeendelea kupiga macho yangu hapa Bukavu kwa siku ya kesho, kwa ulamkio wa kesho. Mtatuambia mambo iko namna gani. Najua kule kuna drone zetu ambazo zitatusinyale gisi mambo iko kabisa hapa Bukavu. Najua kuna watu wengine ambao watatumia tamapicha ya vitu gani vinavyoendeka huko Bukavu. Na nikwambie tu kama Nyamugo, Depoto, quartier industriel kule kote kwa siku ya leo kulikuwa vurugu ya vijana kabisa ambao wakibeba maiti na kusema ya kwamba mtuue, mtuue. Hapa kabisa ni kushimama na kuchoma mapine mubarabara yote kabisa, wamechoma mapine. Masasi imelia kwa wingi, lakini hawakusikia kabisa, walibaki wakivaa magunia. Mimi ni wako Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimeendelea kukupa moja kwa moja, moja kwa moja kabisa, nikikuonesha ya kwamba kabisa tayari tumeendelea kupa moja kwa moja kabisa katika siku na tariki hii ya leo. Na wewe tu uponde subscribe yako kwa wingi sana, ushare video yetu, na hapa itakuwa mzuri sana. Commentaire yako ni kitu ya lazima, eh? Yani commentaire yako inahitajika, Commentaire yako inahitajika. Asante sana wandugu wa Bukavu ambao mmeshimama kwa roho moja na kupenda nchi yenu na kupenda watu wenu. Lakini sasa isibakilie tu pale, mushimame kwa moyo wa kasi, mupiganie vijana, mpiganie udongo wenu, maana hii udongo njo mama, la patrie c'est la mère de toutes. Donc ni kusema hii njo mama, njo mama, njo mama yetu, udongo wetu, maisha yetu. Ni hapa kabisa nimekuambia ya kwamba wameendelea kufanya manifestation kubwa.
Unatizama Fizi Empire TV. Ili wa kwanza kupata habari zetu, hakikisha una subscribe channel yetu.